Kama kuna wale mnakosana na hawa, sio watu ya Central. Central they are not there. Kwa sababu shida ambayo iko Central ya maisha ndio iko Nyanza, ndio iko Kakamega, ndio iko kila pahali yote. Kwa hivyo it's the same. Kwa hivyo mtu mmoja kuwa mmepitana na yeye isikuja ikaingizwa kwa wananchi wanyanyaswe. Mimi nasaidia President Ruto, lakini nitamsaidia kwa haki, naye afanye nini? Haki. Kwa sababu kama sio haki, mimi sitakuwa hapo. Kura mimi nitakuombea kura na njia gani kama watu yangu wamenyanyaswa? Mimi nitasemaje? Rais, historia, watu wamekuja juzi juzi wanarukaruka kuzungumza mambo mingi mingi. Tuna historia tangu tukua KANU, mambo ya hii shamba na mazungumzo ya Moi ndio aweze kuteremsha watu wakuje huko waone kama ataweza pata constituency nyingine huko. Hii yote we negotiate and these people with a good faith wakakubali. Na nataka wananchi na Kenya wote wajue, watu wa Nyakinyua, Warari, this is not a settlement scheme. Hii shamba walinunua 1977, 24 million wakachanga wakanunua hii shamba. It's not a settlement scheme. So if it's not a settlement scheme, there must be given opportunity ya discussion. Isifanywe na brokers. Na tunasema leo tumezungumza na hawa. Kama kuna barua yoyote imeandikwa ya proposal bila hawa kukubaliana kama kamati, iwe nullified.
Hiyo sio yetu.
Hiyo sio yao, wamesema namna hiyo.
Hiyo sio yetu.
They want a discussion. Na najua rais, tuliongea mimi na wewe almost 1 hour na tukazungumza mambo ya Nyakinyua sana na wewe tukiwa Nairobi State House, na ukaniambia waende waweke proposal ama waseme wanataka namna gani, kwa sababu wewe iko tayari kuwasaidia. Na ukatuambia twende kwa RC na County Commissioner tuzungumzie ili uandikiwe barua officially kutoka kwa Lari Nyakinyua. Lakini RC wetu amekuwa mgonjwa na tunamuombea mema, sasa ameanza kufanya kazi. County Commissioner nikimzungumzia anasema tugoje RC, which is okay. Lakini nataka kusema leo mimi nikiwa na hawa na nikiwa mwakilishi wao ambaye najua historia hapa na nikitetea watu wa Nakuru County, ninasema hivi, there's no discussion ile imezungumzwa na Nyakinyua kuhusu mambo ya shamba yao. Hakuna. Na hawana shida, they can discuss anything, lakini wawe ni hawa, it's not brokers. Ya pili, rais, nikwambie usidanganywe na mabroker. Hawa watu wanajua already, ile watu wanalima hiyo shamba ni matajiri na ni watu wale wako na pesa mingi zaidi. Usikubali wanyanyaswe na matajiri wale wanalima huko, wanalimia ng'ombe zao, wanakutanganya kwa kisiasa. Hawa ndio wenye kura, hawa tuko nao hapa. Mkikuyu ukimpa haki yake, usiende hata Central kufanya siasa. Kura zao, title deed zao, hawa ndio watafanya siasa yao, kwa sababu miaka 40 kumekuwa na serikali imekuweko, kumekuwa serikali ya Uhuru Kenyatta hawakutatua, kumekuwa na Kibaki hawakutatua. Sasa ni yako uweke rekodi ya kupea watu haki yao. Na kama discussion, kama kuna semekana alternative, my question is, na wakili utanijibu hiyo, ama mimi hata wakati nilikuwa kwa bunge, the swali inakuja hii, watu wakiwa na shamba yao ndio watatafutiwa shamba na nguvu, ama ni wale wanavamia kuvunja sheria ndio wanahitaji watafutiwe shamba? Wewe ukiwa Narok, Your Excellency, ulisema unawajua na ukawataja jina mpaka Mama Zawadi ukawataja, ukasema hawa watu wanakusumbuaga, wana mashamba, wanaenda kuinvade shamba ya wenyewe. You said that. Don't be changed your heart, Your Excellency. Stand with the truth. You are the leader. We respect you. I did for you the campaign. Hatukusema campaign ya matajiri wafinyilie maskini. Hatukusema hiyo. Na tulisema wewe usimamie maskini. Na we are going to stand on that. Just look, Your Excellency. Watu wa Central, watu wasikudanganye, walikupigia 47%. Na saa hii kama kuna wale mnakosana na hawa, sio watu ya Central. Central they are not there. Kwa sababu shida ambayo iko Central ya maisha ndio iko Nyanza, ndio iko Kakamega, ndio iko kila pahali yote. Kwa hivyo it's the same. Kwa hivyo mtu mmoja kuwa mmepitana na yeye isikuja ikaingizwa kwa wananchi wanyanyaswe.
Now that is wrong. Mi nataka ukuwe na value ya 47% of their vote. Na usiambiwe ati hautakuwa na hawa. No, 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 no. Hawa wanataka haki yake, haki yao. Mkikuyu kumpa haki yake, eh? Usimwambie mengine, anajua. Miaka 40 amesumbuka bila kupata title deed yake, amepata. Hii shamba ililete shida na watu wa Sebei wakakubaliana na mjumbe wao, tukaenda kwa PS tukakubaliana, wakabadilishana title. Tukaenda Gilgil wakapewa consent by law ya kutransfer title, wakabadilisha title, ikaisha. Walipoenda kupata consent ya kugawa shamba yao, viongozi na matajiri wale wanalima hiyo shamba, and I will say openly, and one of the day nitajianika bila nguo nizungumze hawa watu wanasumbua watu wetu hapa, hatutakubali kitu kama hiyo. Wakapinga consent ya subdivision. Nikaenda kwa DC nikamwambia hii shamba haukupitisha, ni wananchi walipitisha, wale mlikuwa naye kwa board. Unawakataza consent kwa nini? Mjumbe fulani, mkubwa fulani anasema wasipewe. Nikamwambia basi tutapeleka kotini kama DC. Akasaini hiyo consent. Wakapangiwa wakati wanaenda kuona shamba yao, wagawanye shamba yao kwa njia ya haki. Watu wakaleta watu kutoka sehemu zingine, wakavalishwa manguo tofauti, mashuka na nini, ukapigiwa picha, ukaambiwa hawa ndio wenye shamba. That is pure lie. These are the owners of the shamba. Na wanyang'anywe kwa haki. Na tujue wamenyang'anywa kwa haki, ama wamepewa shamba yao kwa haki, ama kama ni alternative wapewe kwa haki, lakini si kwa mlango ya nyuma, si kwa matajiri. This issue ya matajiri itasumbua watu mpaka siku gani? Eh? They don't have enough. Hii watu wamekufa ni wa sasa, mnaona wamama wako namna hiyo, na bado tunatarajia tunaenda kwa kura. Tutaomba kura, mimi nitakuombea kura na njia gani kama watu yangu wamenyanyaswa? Mimi nitasemaje? Eh? Mimi nitawaambia tupeane kura na njia gani? Eh? Kama mna uchungu. Rais, you are direct, you can discuss with anybody. Mambo ya Rift Valley, maliza hii mambo ya mashenda. Na mimi nashukuru kwa sababu tulizungumza mambo ya IDPs, umefanya hiyo. Hii mambo ya shamba ya hii ya kwenda hapa kwa Hinga, Njoro, imesimama hiyo miaka yote, nunua na serikali kwa sababu ya watu ya siasa wakitaka kuingilia IDPs. Saa hii IDPs wamejaa hapa, wamekuja Kenya mzima, wako hapa. Huko kwa Ndadho, Subukia, hiyo watu miaka yote wamekaa nje na shamba yao ni yao na inunua na serikali, they cannot settle. Your Excellency, ulifanya mzuri sana kwa kuweza kutoa wale walikuwa pipeline na ukasema wapewe pesa waende wakasettle. Your Excellency, saidia watu, tusiingie siasa kama ya Tanzania. Tunaenda kwa uchaguzi. We don't want to go like Tanzania. Kila mtu apate haki yake, ikifika uchaguzi achaguane kwa haki, achaguane kwa furaha kwa roho yake, achaguane kwa furaha ya kupata haki yake. Don't be cheated by these rich people, and they are not in the ground. I will tell you that. Wakienda namna hii 2027 tutaingia siasa. We don't know talk siasa. Now mnazungumza mambo ya peace, lakini ikifika siasa tutazungumza mambo ile yanatakikana. Nyinyi, I want to ask you, mumenisumbua kuja hapa si mara ya kwanza, mara ya pili, na mimi nauliza nyinyi, mnataka pesa ama shamba? Mnataka nini? Shamba yenyu ama ya kupewa? Ule mtu anataka mambo ingine akuja azungumza na nani? Hebu uchukue mkono, wanasema akuja azungumza na nyinyi. Wakuja kama wanataka anything, kwa sababu nyinyi ni pesa yenu, is not a settlement scheme. Na matajiri watakuwa hapa wakilima na wakifanya siasa hapa ya kudanganya wengine na wananyanyasa watu, wanafanya serikali hii jina yake irudi chini sana. Mimi nasaidia President Ruto, lakini nitamsaidia kwa haki, naye afanye nini? Haki. Kwa sababu kama sio haki, mimi sitakuwa hapo. Lakini ikifanya haki, vile wakili amesema hapa, let's negotiate. And I want to tell the people of Lari, wherever they are, title deeds zao iko safe. Nobody can touch their title deeds. Na nakuuliza rais, kwa nini Lari? Na nikuambie kwa historia, nikukumbushe. Unajua kuna kitu wakikuwa nasemaga muito wa Lari. The people of the time ya Mau Mau, ile watu walikufa wakauawa wengi, wakiwekwa kwa shimo ni watu ya Lari. Warudi wafuatishwe shamba yao, hawezi kupata. Turudi twende hapo. Udhali wa Lari. What is the problem? Uhuru alikuwa hapo na akanunulia hawa 4,000 acres. Wamesukuma kwa sababu ya siasa ya viongozi yao, wao wamekuja mnunulia nini? Eka 6,000. Bado wanataka mashamba ya kunyanyasa ile watu walinunua huko kama Wakikuyu. It's not a settlement scheme. They bought land. Si kama hiyo wananunuliwa ama si namna hiyo. So we must settle these things. Your Excellency, don't be cheated. Issue ya Nakuru, fuata na ufanye vile unafanya, vile umefanya kwa Dadho, vile umefanya kwa Njoro, kwa Hinga na hii ingine. Na IDPs wako hapa, tutaongea mambo yao. Wamekaa pandile wote kutoka Kenya mzima, na tutaongea mambo yao na watajisema. Let's be free and fair kwa kila mu. Wazo unaona mzee kama huyu anatetemeka, amezeeka hata kusimama, anasema atafutiwe kiti, hawezi kusimama. Jasho ya mtu ibadilishwe na kitu kingine. I've said no. Na mimi nasema I'll stand with that. Nikiwa kiongozi ambaye naweka watu yote pamoja, watu wa Nakuru. Sisi mambo ya watu wa kora hatutaki. Tunataka rais direct, wewe tuko na wewe na tukupigia kura. Let's discuss with you direct. Lakini sisi tukitaja kitu watu wanaenda shortcut. Wanakubebesha mzigo. Wanakubebesha mzigo. Eh? Hata hii mkutano ilikuweko, mimi sikuitwa, sikualikwa na mtu yoyote because they know I'm a truthful person. Nitakuja kuongea mambo ya nini? Ya ukweli. Hawakuniita, sikualikwa na mtu yoyote. Ili ni kwa sababu inajulikana mimi I'm different na ile watu wengine kwa kuzungumza ukweli. Na walijua nitapresent mambo ya nini? Ya Nyakinyua Lari. They knew that. Tuende kwa azima, rais tunakuomba, tunakupenda. We have no problem. Na sisi hatujabadilika. Kana tucenjetie? Nĩ tucenjetie? Kĩtũtiaikirie kura. Tuikirie president kura ciake na arĩ ona cio na no tũmwendete. Rĩu ndagĩtige kũreherwo ũhoro nĩ brokers. Mahĩngĩcana na Gachagua rĩ, nĩ Gachagua. Gachagua tiwe Gĩkũyũ. Ithuĩ twĩhota kĩ? Ta Gĩkũyũ kana tiguo? Atumia maumĩrire tene magĩthiĩ gũikia kĩ? Kura. Tutikareherwo mbara ĩtarĩ itũ. Tusiletewe vita ambayo haituhusu. Hawa mama walitoka usiku wakaenda kutupa nini? Kura. And they are ready to do that. Lakini haki yao wapatiwe. Kama si namna hiyo, then bado siasa itakuwa mbaya. No tũraria ũhoro wa Nyakinyua ya Rari. Mũgũnda nĩ wao. President Oljorai araugire atĩrĩrĩ, taitũ nĩ igũka. Rĩu moka kũnjũria atĩrĩrĩ, taitũ iroka kũrĩ arĩa maramaingata kana nĩ arĩa ene mũgũnda? Ta andũ marauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ andũ maramaga na gĩikaro. Na mauga atĩrĩrĩ, okorwo he marũa mandĩke ma kũrĩhwo mbeca kana ma gũcenjania mũgũnda, Nyakinyua Lari gũtirĩ handũ ĩgĩte na discussion. Okorwo he marũa mandĩkĩtwo nĩ mũndũ, is null and void that letter. Kana tiguo? Nĩguo mwauga? Nĩ kuga na gĩkũyũ atĩrĩrĩ, gũtirĩ marũa mwĩtĩkĩrĩtie mandĩ nginya inyuĩ rĩrĩa mũgacemania na president kana na RC mwaria wa mũgwĩka atĩa? Nĩtwaiguithania ũguo? Ũguo nĩguo kũrĩ. Na andũ aitũ matige gũthĩnio na ngũrũgama nama. Na andũ aitũ nĩmoĩ atĩrĩrĩ, itonga iria arĩma mĩgũnda kũrĩa rĩ, nĩ ciũĩkaine. Gũtiũkĩte matunye taitũ. Na aya arari rĩ, magũrire mũgũnda 1977 na magũrire milioni 20 na cigana ihinda ũũ ti settlement scheme, ũyũ nĩ mũgũnda wao. Nĩ twarie ũhoro wa ma na president ndũkahenio nĩ mũndũ.